Walisema bwana, hatujaitwa na bodi ya ligi, tumeitwa na serikali. Sijui unaelewana, sijui watu wa Tanzania lazima wajue kwamba tumeitwa na serikali, na serikali ukiikatalia na ndio inaokuongoza katika nchi hii, na alokuita waziri wa michezo na sisi tunashiriki michezo, utakuwa umekai, nenda kamsikilize kitu gani kinachoji. Kwa hiyo sasa walivyoitwa mle ndani wao wakawa wanasikiliza kitu gani kilichowaita, lakini walisema kama tutakuwa tumeitwa kuhusu dabi hatutawasikiliza. Mwisho siku hata ukisikiliza maneno ya mheshimiwa waziri wa michezo Kabudi, anakuambia tumekuja kuongelea swala letu la soka la Tanzania, hatukuja kuongelea dabi. Sio nielewana, sijui.
Lakini hapo Utopolo huoni kama kuna kitu kimefichwa hivi? Maana kiongozi yule wa Young Africans alikuwa anasema chezi aliandika baada ya dhiki ni faraja. Huoni kama tayari Young Africans viongozi washakubaliana na hili jambo, dabi ipigwe?
Unajua kwenye baada ya dhiki ni faraja kuna mambo mawili hapo. Aidha dabi irudiwe ama kwamba baada ya dhiki ni faraja kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu za mezani. Sio nielewana sijui. Kwa sababu sisi kama Yanga tunachokitaka mpaka sasa hivi ni pointi tatu na sio mambo mengine. Mechi ya dabi tarehe 8 imeshakatika. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi pointi tatu na magoli mangapi? Na magoli matano au matatu. Kwa hiyo kwa swala la dabi, kwa sababu mpaka sasa hivi swala la msingi hawatuelezi kwamba mechi ile iliahirishwa kwa sababu gani.
Utopolo wanasema nyinyi mnataka pointi 3 na magoli 3, lakini wenyewe wanakuambia utapataje pointi 3 na magoli 3 wakati hujamkaba Mpanzu?
Wakati sijamkaba nani?
Elie Mpanzu Volcano.
Ukitaka kujua kidume, ngoja, ukitaka kujua kidume najiamini vizuri. Baada ya dabi ile kuahirishwa na watoto ya Modi, asubuhi na mapema nikamfuata kule Bunju kule, nikamwambia fungua kufuri Kagoma, fungua geti Kagoma.
Wanasema mlienda na basi ambalo halina wachezaji ndani, basi tupu.
Tena hata hiyo hiyo tarehe 7 watoto wa Mudi kwenda kufanya mazoezi, ile gari yao ile kulikuwa kuna wachezaji wawili tu, kulikuwa kuna Debora na Mzamiru Yassin, kulikuwa mna wachezaji. Hii BM ndio ilikuwa ina mbuzi na wazee kibao mle ndani. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa wachezaji asilimia kubwa walikuwa na mafua, na ndio maana ile mechi ikaahirishwa.
Kumbe nyinyi mnaogopa wazee wafupi na mbuzi.
Kaka, mtu kimo kama kilita 10 yuko hivi rafiki yangu na mbuzi. Alafu sasa mbuzi wenyewe rafiki yangu nikiangalia uwanja Benjamin Mkapa, nyasi zimetoka kupandwa kama wiki iliyopita. Nyasi zimestawi vizuri kabisa. Mwisho wa siku sasa mbuzi waingie mle waenda kale nyasi rafiki yangu. Kama mchezo wa Azam na watoto wa Mudi ufungamadisho walikutana pale kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakaukanyaga kanyaga kama kapita ng'ombe. Hao Azam na watoto wa Mudi walikutana kwenye ligi kuu, uwanja ule walipomaliza pale kama kapita ng'ombe. Hao binadamu. Je, ungeingia mbuzi ule uwanja ungekuwaje? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wasitake kumhangaisha yule waziri nani yule mzee kwanza kwenye kuvunja ule mchezo hakushirikishwa. Sasa hivi wa bodi ya ligi wamekaa pembeni, wanamwachia msala nani? Waziri wa michezo. Kwa hiyo niwaambie kwamba waziri wa michezo na mambo mengi ya kufanya. Aende kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, aende akafanye vitu vingine, lakini sio kuongelea dabi. Dabi tushasema hatuchezi, hatuchezi kwa sababu mtoto Mudi anavodai anakuambia kufanya mazoezi. Jamani, juzi tu Taifa Stars ametoka kucheza kule, hajafanya hata mazoezi. Na Mungu kwenye kombe la shirikisho miaka majuzi hapa alicheza bila hata mazoezi. Mtoto wa Mudi Dodoma Jiji alikuja kucheza nao hapa juzi kati tu hapa, amecheza bila mazoezi. Mtoto wa Mudi anakwenda kuahirisha mchezo, unachezwa dakika 90. Yeye anaahirisha, anasema ameshindwa kufanya mazoezi dakika 5 kweli. Amewatia watu hasara mtoto wa Mudi.
Mzee Utopolo, baada ya kuitinga katika hatua ya robo finali ya kombe la CRDB Confederation Cup hapa leo hii, mmewafunga hawa Songea United goli 2-0. Sasa kituo kinachofuata ni tarehe 2 dhidi ya Tabora United. Tabora ambao katika mechi ya kwanza msimu huu waliweza kuwafunga goli 3-1 katika dimba la Azam Complex. Tarehe 2 mnakutana nao.
Kwanza niwashukuru, niwapongeza kwanza Tabora United, Tabora tena hawa Songea United. Hawa Songea nikiwaangalia vizuri vizuri kama sio wale maji maji walikuwa wanajiitwa maji maji, sidhani kama ni Songea ambao nawajua mimi. Lakini hawa naona kama ni wale maji maji. Kwanza niwashukuru hawajakimbia. Wewe unajua mpaka mtu anakuja uwanjani mnakipiga, alafu anadufuliwa mbili. Kwanza huyo mtu ndio kwa mpongeze kwamba sio mkimbiaji. Alafu unavyoona hawa Songea kama ingekutana na watoto wa Modi, mtoto wa Modi tulikuwa tunamsahau leo hapa. Bye bye. Kwa sababu jamaa wanakipiga, wanajua kukava, wanajua kukaba nafasi. Kwa hiyo niwapongeze uwezo walioonyesha. Naona misimu ijayo huko ya miaka ya mbele mbele 2000 na ngapi huko, kama wataonyesha juhudi kama walionipa, maana wamenipa inaitwa changamoto chachu ya kimchezo kwamba huko mbele mbele na waona wanakwenda kukuja kwenye ligi kuu tena wataonyesha chachu kweli kweli.
Mechi sasa na Tabora leo.
Sasa robo finali imeshakatika, tumeshaingia robo finali, imemfuata mtoto wa Modi. Sasa kituo kinachofuata kwenda kumfuata yule Tabora. Tabora atanieleza, atajuta kumkaba muuza visu pale tulivyocheza Chamanzi. Alinikaba mimi muuza visu. Sasa unajua katika kumkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako, angalia mnaweza mkakutana maeneo gani. Sasa Tabora nimkaba mimi muuza visu, akajua tutaonana mwisho wa siku tarehe 2 hii hapa. Baba, leo mechi ni Jumatano. Kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne tunafunga squad kama tuliofungaga kwenda Rwanda ile.
Baba, tunafunga squad tunamfuata yule Tabora. Moto unakwenda kumpelekea yule Tabora United. Eh bwana, atajuta kuzaliwa walai. Yanga hii eh bwana, usiombe uikabe kaka, moto unakwenda kumpelekea Tabora. Sasa nipiga 3-1 pale. Sasa kule naziona 8 kaka. Atajuta kunifahamu. Mimi ndiyo Yanga bingwa wa nchi, amenichokoza kapiga mzinga nyuki. Nakwambia Christina Mwagala, nimeshamuona kashaanza kutema nyongo kula, anashaanza kuweweseka muhaho ule. Sasa tarehe 2 na kwenda kumnyosha pale pale uwanjani kwake. Yaani naziona 8 dhahiri kabisa kaka.
Mzee Utopolo, ngoja nizungumze kidogo na shemeji.
Ongea naye.
Shemeji, mambo vipi?
Be. Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Utopolo ametutambulisha wewe ndio shemeji mpya sasa hivi baada ya ule wa Dodoma kumkimbia.
Mimi ndo shemeji yenu mpya.
Umekubaliana na kila hali ya mzee Utopolo.
Nimekubaliana naye na ndio maana nipo naye mpaka sasa hivi.
Lakini mzee Utopolo yeye ni shabiki wa Young Africans. Na wewe kwanza ulikutana naye wewe ukiwa ni shabiki au mlikutana tu njiani?
Tulikutana mimi nikiwa ni shabiki tayari, nadhani hilo ndo lilimvutia zaidi. Maana alisema watoto wa Mudi hawataki.
Na wewe?
Mimi sio mtoto wa Mudi, mimi mwana wa GSM bwana, mtoto wa Jangwani.
Sasa mnacheza tarehe 2 dhidi ya Tabora United. Na mzungumzaji wa Tabora United ni Christina Mwagala. Umemsikia alichozungumza? Anatamba sana.
Anatamba, nadhani kutamba kwake anapata nguvu kulingana na ile mechi aliyotufunga. Lakini kwa sasa hivi tumejipanga sana. Yaani kwa sasa hivi kila timu itakayotokea mbele yetu lazima tutaifunga kwa sababu tumejiandaa vizuri na hatuko tayari kupoteza pointi 3 kwa sababu tunalihitaji kombe kwa udi na uvumba.
Umesema kuwa kila timu itakayotokeza mbele yenu mtaifunga, hamuhitaji kupoteza alama 3. Lakini mechi ya dabi hamuitaki, mnaonekana kuikimbia.
Mechi ya dabi sio sisi tulioikimbia, ila watoto wa Mudi ndo walikimbia dabi.
So wamesema kuwa bodi ya ligi watapanga tarehe nyingine, lakini nyinyi mnasisitiza kuwa hamuchezi, mnaogopa.
Sisi dabi hatuchezi tena, mchezo namba 184 umeshaisha. Tunachotaka ni pointi 3 na magoli yetu 3. Kama atataka tucheze, labda ile bodi ya ligi jiuzulu, yani bodi yote jiuzulu, ije bodi mpya ndo tutacheza tena dabi.
Wanasema kuwa mnataka alama 3 na magoli 3. Mmefanya kazi gani mpaka mpewe pointi 3 na alama na magoli 3?
Kazi tulioifanya ni kubwa kwa sababu siku zote inajulikana unapoaidiana na mtu, unaposhindwa kutekeleza ile ahadi, lazima kama kuna makubaliano mlioweka, wewe inabidi utekeleze yale makubaliano. Na watoto wa Mudi walivunja makubaliano, ilikuwa tarehe 8 tucheze, wenyewe wakatukimbia. Kwa hiyo sisi tunahitaji point.
Sasa wamewakimbia au wamesikiliza kauli ya baba ambaye anasimamia ligi, ambaye ndio bodi ya ligi? Majira saa 8 alitoa taarifa kuwa mechi ya dabi imeghairishwa.
Na mimi naomba kwanza niulize swali. Mechi ya dabi imegairishwa tarehe na saa 8 mchana. Sheria inatakiwa mchezo ugairishwe ndani ya masaa mangapi? Masaa 72. Sasa tumegairishwa mchezo, ambakia masaa 3 kucheza mechi. Si la tulitambui. Yaani wamebadilisha kwa janja janja zao kumbeba mtoto wa Mudi. Sisi tunachokitaka ni pointi 3. Kwa sababu kama walikuwa wanajua ule mchezo hakuna, wangegairisha siku ya nyuma kabla ile mechi kusogea. Wamesubiri saa 8 mchana, na kwanza kabla ya saa 8, saa 5 walitoa taarifa kwamba mchezo upo hautogairishwa. Imefika saa 8 kuona wale wamekazana kwamba watu waingie uwanjani, wakagairisha mechi. Hii inamaanisha kwamba wanabeba wana Simba, ina maana wanabeba, ina maana tunaoumia ni sisi. Sisi tunachokisema mechi hatuchezi, na jezi tumeshatoa, tunaandamana, mechi hatuchezi, mechi ya dabi. Labda bodi ya ligi ijiuzulu, hata ikiwezekana na huyu rais ajiuzulu mwenyewe, aje rais mwingine, sisi tutacheza dabi.
Kwa hiyo nyinyi dabi mtacheza, lakini endapo bodi hili ikijiuzuru yote ndio mtakubaliana na hilo.
Bodi ya ligi ikijiuzulu tutacheza.
Shukrani sana shemeji.
Asante.
Shukrani.
Eh bwana, ina noma. Na umesikia Christina umesema anabwabaja huko. Wahenga anakwambia ukimwona mtu anatapatapa sana, ujue nimekwambia ukimwona mtu anatapatapa sana dalili zote za kufa kaka.
Wanapiga kwenye mshono.